Mmoja mwenye umri wa miaka 103 na familia yake wanaishi kwa hofu ya kufurushwa kutoka kwenye shamba ambalo limekuwa makao yao kwa zaidi ya miaka 60. Naivanui Wanjiru amekuwa mahakamani kwa zaidi ya miaka 40 akipigania umiliki wa shamba hilo ambalo liko katika eneo la Racetrack jijini Nakuru. Naivanui anasema kwamba shamba hilo ambalo ni urithi kutoka kwa baba yao liliuzwa na dadake bila kumhusisha. Dalali mmoja amempa ilani ya kuhama na kuuzwa kwa baadhi ya mali yake. Ken Gachuhi na taarifa zaidi.
Katika miaka yake ya uzeeni, Naivanui Wanjiru hana amani baada ya kupewa ilani ya kuhama hapa na mahakama kupitia kwa dalali.
Na sasa ninaelekea tu kukuwa mzee. Sasa nitaenda wapi? Na ile shamba nilikuwa naye, nilikuwa nasikia ilienda. Na sasa kama ilienda, nitafanya nini?
Kulingana naye, aliridhishwa shamba hili na babake miaka ya 60, mamake akiaminiwa kumsimamia. Anadai kuwa dadake alifanya njama na kuliuza shamba hili mwaka wa 1988 bila ya kumjulisha.
Na akasema hii shamba alikuwa wananiandika kama mwandiki wa kazi. Sasa nikauliza maswali saa ile tulipelekana kotini, ni kazi gani, ni pesa ngapi mlikuwa mnanipe? No, sasa kama ni pesa nilikuwa napeo, singekuwa nahangaika hata ningetolewa kwa kazi. Wakatoroka.
Huku kesi ikiendelea, mamake, dadake pamoja na mnunuzi anayetambulika kama Francis Ndirangu waliaga dunia. Naivanui akabaki kutafuta haki mahakamani na mmoja wa watoto wa Ndirangu.
Sisi tukamwambia sisi hatukujui kwa sababu wakati unanunua shamba sisi hakuja kutuelezea. So sasa tukaanza mambo ya kesi, kesi ikaenda hivi inawekwa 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 mpaka ikafika 2007 December 20th ndio ilikatwa na jaji huko John huko akasema mama ato.
Kwa mara tatu mahakama ya rufaa ilikataa kubatilisha uamuzi wa mahakama ya juu. Kando na kupoteza shamba hili, Naivanui alitakiwa kulipa familia ya Ndirangu shilingi milioni 7.5. Hata hivyo, Naivanui alirudi kwenye mahakama ya rufaa kwa mara ya nne, kesi yake ikitupiliwa mbali Oktoba mwaka jana.
Sasa juzi tu ndio wamekuja tena wanasema wamepata oda ya kututoa, na sasa kwa sababu security team ndio walikuja wakasema mpaka tujitayarishe tutoke, lakini wakaniambia kuna process.
Huku familia hii ikibaki bila la kufanya, makanisa manne ambayo alikuwa ameyapa ardhi hapa yanatakiwa kubomoa makanisa yao. Ken Gachuhi, KTN News.
Na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amependekeza viongozi kuweka kando